Wakili Benson ni nani? Briefly, labda brief introduction.
Asante. Wakili Benson ni kijana wa squatter ambaye alizaliwa hapa Sibanga. Wakili Benson ni mtoto kitita mimba kwa familia ya watoto 10. Wazazi wangu, Mungu ailaze roho yao mahali pema peponi, akiwa baba Yohana na mama Salome. Mimi nimezaliwa hapa Sibanga, nimelelewa hapa Sibanga, nimesoma hapa Sibanga Primary. Starehe Boys, wakati mimi nikiwa mtoto ambaye nilizaliwa kwa familia maskini, lakini Mungu alinipa akili. Nilizaliwa alafu Starehe ikanichukua hapa katika darasa la 8, ikasema kwamba wewe mtoto ambaye umeonyesha kwamba una uzoefu, unawezekana kwamba wewe ni mtoto mwerevu, njoo tukusaidie. Ikanichukua high school, ikanisomesha bure, ikanipeleka university. Nashukuru, nikaenda nikasomea sheria, kosi ya sheria. Nimetoka huko sasa mimi nimekuwa wakili miaka 10 hivi. Head office yetu nikiwa katika private practice huko Nairobi, na tuko na pia ofisi ambazo zimekuwa spread Kenya mzima. Tuko na branch office hapa Kitale, ingine Thika Central na mambo kama yale. Mimi ni kati ya wakili, tuko karibu wakili 10 katika ofisi yetu. Tumefanya kesi chungu nzima hapa pale. Mimi nimeoa, niko na mke, niko na watoto. Hapa ndio nyumbani. Mimi nafurahi kwa sababu sasa watu wa Cherangany walikuja wakaniuliza, wakaniambia ni mtoto ambao tumemwenzi, tunataka sasa tukupe promotion, tukutoe katika kesi kwenda kusimamia watu, kuwakilisha watu katika kotini. Tunataka sasa uwakilishe watu bunge, uende uongee mambo yetu kama wanacherengani. Na mimi nikiwa mwanacherengani nilisema basi watu wakikuja kuniuliza mimi ni nani, nimekubali mwito huo na niko tayari sasa kusema kwamba nataka graduate kutoka kuwa wakili ambaye anawakilisha watu kotini kwenda kuwa mjumbe wa Cherangany ambaye anawakilisha watu bunge. Kwa hivyo mimi vile vile ni mkulima hapa sasa, vile unaangalia napanda nyasi, navuka ng'ombe hapa, niko na kuku wengi hapa. Mimi vile vile ni mwanabiashara, nafanya biashara kidogo hapa town Kitale, niko nauza mandazi namna hii, nauza chai na mambo madogo madogo tu. Mimi ni biashara wa hapa chini tu.
Kwa hiyo ni hustler.
Mimi na I think mimi ndio hustler kuliko mahustler. Vile vile mimi hapa Mailani, ukienda hapa kwetu, mimi wakati nilikuwa natoka shuleni nakuja nafanya jua kali. Kwa hivyo welding, mimi najua kufanya welding mzuri sana. Wakati nilikuwa nafunga shule, mimi sikuwa nakaa nyumbani. Kama siendi kibarua naenda hapo, tulikuwa na wenzangu ambao tulikuwa nafanya nao welding. Vile vile mimi najua kufanya mambo ya battery charging.
Imetosha, imetosha. Imetosha. Wakili, imetosha. Kwa hivyo unasema msukumo wa kuwania kiti cha ubunge Cherangany sio msukumo wako vile, ni msukumo wa wananchi hapa Cherangany.
Katika kwanza vitu viwili. Kwanza msukumo wa wanacherengani wenyewe walikuja wakaniambia, mtoto wetu wewe sasa dunia community imekulea, imekufikisha pale imekufikisha, tunaona kwamba wewe tunataka tukupe nafasi kubwa ya kuwakilisha. Lakini katika roho yangu vile vile msukumo upo, kwa sababu mimi nikiwa mtu anaitwa kwa Kiingereza product of charity, hivi kwamba mimi nilisaidiwa. Katika roho yangu kuna nafasi ambayo vile vile mimi nataka nisaidie mtu, na nafasi mzuri ya kusaidia watu ni kwamba tunataka tuwe viongozi, hivi kwamba uwe na platform ya wewe kusaidia watu, na huo ndio msukumo ambao umenisukuma zaidi, hivi kwamba mimi nimesaidiwa, je, mimi nitasaidia? Nimesaidia kufika pale nimefika nikiwa private, lakini kuna platform kubwa ambayo inaweza kusaidia zaidi. Kwa hivyo huo ni msukumo wananchi wenyewe na mimi vile vile katika.
Sidhani kama waliokusaidia walikuwa wabunge. Najaribu kumaanisha kwamba sidhani kama lazima uwe mbunge ndipo uweze kusaidia.
La hasha, la hasha. Wale walisaidia mimi charity Starehe mpaka saa hizi si hatujui nani walisaidia. Ni hao ma sponsors tu donors ambao walisaidia. Mimi katika nafasi ambayo niliopo sasa Kenya, nasaidia kivyangu. Na nitakueleza nitasaidia vipi, nasaidia kivyangu vipi. Kwa mfano nikiwa investor hapa. Kwa mfano hii nyumba ambayo iko nyuma yetu hapa, hii nyumba ile labor force ambayo imefanya nyumba hii kufika hapa, kuna watu wametoka hapa na fees ya kuwapeleka shuleni wakiwa wanafanya hapa. Kuna wazazi wametoka hapa wakiwa wamesaidia watoto wao kusoma. Hiyo ni kumaanisha nini? Mimi nimechangia kivyangu. Kuna watu kwa mfano ambayo mimi katika investment yangu kidogo nimesaidia watu ambao wameandikwa kazi zaidi ya 100. Hiyo ni kumaanisha nini? Nasaidia. Lakini msukumo wa kwenda katika kinyang'anyiro cha uongozi ni kwamba utapata platform kubwa. Hii nafasi ambayo niko nayo naona bado nimefungiwa, nataka sasa nipanuke ili niwe na watu wengi, badala ya kusaidia 100 nataka nisaidie maelfu. Na hiyo ni kumaanisha nini? Sio lazima kwamba ndio hivi kwamba mimi nilisaidiwa na watu wengine ambao wako katika uongozi, lakini nikipata huu uongozi nitasaidia zaidi. Ni kama wito tu, kama vile tunasema kuwa wakili ni a calling, vile vile kupata nafasi ya uongozi is a calling. Na hiyo pia nataka mimi niwache mark katika maisha yangu. Siku moja watu wakisema Milimo ni nani, watasema Milimo mtoto wa squatter, Milimo wakili, Milimo mbunge wa Cherangany, Milimo ambaye wakati alichukua kiti ya Cherangany alibadilisha 1, 2, 3 basi.
Aha.
Na mimi nitakuwa nimefurahia pia nimetoka.
Wakili Milimo, je, kuna pengo la uongozi hapa Cherangany?
Oh, kubwa sana.
Kubwa sana sana sana, pengo kubwa, pengo kubwa. Kwanza hapa Cherangany, vile unajua viongozi wetu ambao wamekuwa hapa kwanza ni vijana wenzangu. Nataka kushukuru kwanza wana Cherangany, ni vijana wenzangu. Lakini ukiona kwamba mbunge ameenda miaka 5, ametolewa akaambiwa enda nyumbani, mwingine akakuja kupewa 5 akaambiwa enda nyumbani, alafu badala, kwa sababu hakukuwa na nafasi ya kupata ule atachukua hiyo nafasi vizuri, wakaambia ule walikuwa wametuma nyumbani, wewe rudi, labda utaleta mabadiliko mazuri. Huyu amerudi na amerudi na ile tabia yake ya pale nyuma. Kwa hivyo wana Cherangany wamesema hapa kuna pengo kubwa Milimo. Kila wakati nikikuja hapa watu wanalia tu. Kama watu wangekuwa wametosheka, watu kama sisi hatungerudi, kwa sababu tunarudi kwa nini? Lakini mara kwa mara nikikuja hapa Cherangany, watu wangu, watu wa Cherangany wanalia pande zote. Ukienda huku shida ni ile ile, ukienda huku shida ni ile ile. Malalamiko ambayo yako Cherangany ni yale kwamba hata mimi kama ningesema niendelee na kazi yangu wakili nikose kuja hapa, hao watu wa Cherangany wanaweza kunilaani. Kuna pengo kubwa. Mbunge ambaye yuko hapa amelala, amezembea, yeye haelewi kazi ya ubunge ni nini, na ndio wana Cherangany sasa wanasema 5 fresh, sio 15 kuongezea. Hapana, watu wamechoka, watu wamechoka.
Naomba nitajie shortcomings mbili za mbunge wa sasa.
Kwanza, shortcoming ya kwanza, mbunge wa sasa haelewi uongozi ni nini. Yeye hana nafasi ya kuja kuketi, haelewi kwamba kuongoza watu lazima uketi na watu waulize, je, mko na shida gani hapa kama wanacherengani kwa mfano? Tunataka tuangalie nini ambacho mnataka mfanyiwe na serikali kuu na serikali ya kaunti. Hakuna siku hata moja huyu mjumbe amekuja hapa kuketi na watu. Yeye tunamuona tu ako huko, lakini kuketi na watu kuongea nao hakuna. Kwa hivyo watu wa Cherangany hawamuhisi mjumbe wao. Kuongoza watu sio kumaanisha kwamba ukipewa nafasi unatoroka, hapana. Yeye ametoroka, yeye haishi hapa Cherangany, yeye ni tourist, na kwa hivyo wanacherengani ni mayatima. Kwa hivyo huo ukosefu wa nafasi ya ubunge ya mjumbe wao ni jambo ambalo limewakera sana watu wa Cherangany. Wanataka mtoto wao ambaye anaishi hapa, ambaye analala hapa, ambaye wakiamka asubuhi wanapatana na yeye, wanaongea na yeye, wanamtuma Nairobi akiwa ametumwa hapa. Sio kwamba unaishi Nairobi na unaishi huko nje ya Cherangany alafu wewe unataka kuwakilisha, utaelewaje mashida ya wananchi? Kwa hivyo yeye ako out of touch na wananchi wa Cherangany. Hilo ni kwanza. Jambo la pili, wewe ukiwa mjumbe, kuna opportunity mzuri sana ambayo umepewa kupitia kwa rasilimali ya Kenya, ikiwa kwa mfano kama vitu za CDF, ili kwamba ufanyie wananchi kazi. Watu wakisimama hivi waseme CDF pesa yetu imekuja, imefanya hiki, imefanya hiki, imefanya hiki. Kwa miaka 5 sasa, mjumbe wetu hakuna lolote ambalo unaweza sema kwamba yeye ametumia ama ame guide pesa ya serikali imefanya jambo lolote hapa. Hakuna. Na kwa hivyo kwamba hii pengo ya kutojua mambo ya kuguide pesa vile za serikali zinatakiwa kutumiwa hapa Cherangany, hatuna project yoyote ambayo imeletwa na mjumbe wetu wa Cherangany. Kwa hivyo hii ni kumaanisha nini? Kwamba sisi tumepoteza miaka 5. Lakini jambo la maana ni hili. Sisi hapa wanacherengani ni kabila zote 42. Na inastahili kwamba wewe ukiwa mjumbe wa hapa lazima uwe ni mtu unapenda watu, watu wote unawaleta pamoja, watu wanaongea na sauti moja, watu ambao wanafurahia kuwa na mjumbe. Huko Nairobi tunataka mjumbe aelewe kwamba jambo ambalo limekupeleka bungeni ni vile vile wewe usimame, utunge sheria na uhakikishe kwamba rasilimali zimefuata. Hakuna sheria yote mjumbe wetu wa Cherangany ametunga, hata nusu tu, hata motion peke yake ya kusema kwamba wanacherengani wanatoa maji hapa Kabolet, sisi maji inatoka hapa inapelekwa huko town Kitale na kupelekwa sehemu zingine, kwamba wanacherengani wapewe maji kabla hata haijapelekwa nje. Mbunge wetu hakuna kitu kama hicho amefanya bwana. Kwa hivyo hakuna mswada, hauna lolote unafanya. Basi hii ni quest nafasi yetu ya Cherangany na tumelalamika sana.
Swali la mwisho au niseme labda jingine moja kabla tuelekee mapumzikoni. Kwa kutumia nguvu hii ambayo umeitumia kwa kuzungumzia shortcomings, unaweza ukasema jambo moja zuri la kuigwa iwapo utapata nafasi ya kuchaguliwa kuwa mbunge katika eneo bunge hili la Cherangany, ambalo unaweza ukasema kwamba ndio amekuwa na kasoro hizi ambazo umezizungumzia, iwapo tutakuamini, labda jambo gani moja ambalo unaweza ukasema kwamba Mheshimiwa Kutuny has done so well?
Mimi kwake ile naweza kumshukuru na amefanya vizuri ni mambo ya sarakasi. Mambo ya sarakasi. Yeye kusema kweli akipata nafasi katika platform yoyote, akipata kama ni bunge ama katika hii public rallies, yeye ni mwanasarakasi mzuri sana.
How do you say sarakasi ni jambo zuri, mheshimiwa?
Okay, lazima wanasema mgala mke lakini haki yake
I didn't see you as a comedian, but
wanasema mgala mke haki yake mpe. Yeye kwa sarakasi ni mtu mzuri sana yeye. Yeye ni comedian mzuri. Kwa hivyo hapo ametenda na ukiuliza Kenya mzima, ama uulize watu hapa, mnamjua mjumbe wenu kivipi? Watasema yeye ni mwanasarakasi mzuri, anaweza kutumbuiza watu, anaweza furahisha watu. Hapo nampa kongole. Lakini kwa mambo ya kusema kwamba tutamkumbuka kwa mambo lolote, pole, hamna. Hamna, hasha, hamna.
Kwa hivyo wananchi waliomrejesha baada ya miaka ile mitano ya kwanza, unahisi kwamba walikuwa wapumbavu?
Alikuja,
Lazima kuna jambo moja zuri wakasema kwamba katika pima pima zetu huyu bingwa alienda nyumbani lakini hakuwa mbaya sana, wacha tumrejeshe.
asante. Alikuja akawaambia, mimi najua kwamba niliwakosea wakati ile, niliwatusi, sasa mimi nakuja kuheshimu raia. Alitumia slogan ya kuheshimu raia. Na watu wakasema, oh, sasa huyu amekuja kuheshimu raia, wacha tumpe nafasi nyingine. Kumbe hawakujua kwamba kumpa heshimu raia ndio kuumiza raia. Sasa yeye saizi ni kuumiza raia ndio slogan yake. Hapa ukisema tu hapa mambo ya heshima raia, watakwambia hapana, tulifanya makosa kwa sababu sasa slogan ni umiza raia. Kwa hivyo yeye alipewa kimakosa. Watu wa Cherangany wanajua alifanya makosa na wamejua kwamba kosa ni kosa, kurudia kosa ndio kosa.
Labda wapiga kura wa hawa huenda tena wakamrejesha Wilson Korir.
Wesley Korir, samahani, oh, pole pole pole.
Wesley na
No, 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 no. Hiyo ndio ilikuwa accident, ilikuwa mbaya sana. Hiyo ndio ilikuwa accident. Na wao wamejua kwamba kurudia kosa hiyo, wamesema kwamba ile makosa tumefanya hapo nyuma hatuwezi rudia. Na ndio maana mimi nimekuja nikiwa 100% kwamba wanacherengani hawataki kufanya makosa ya kurudia na kurudia. Walimtoa Wesley Korir kwa sababu hakuwafanyia kazi. Walikuwa wamemtoa Kutuny kwa sababu hawakufanyia kazi. Akakuja akasema nipe nafasi ya mwisho. Wamempa ya mwisho, ameblanda. Wao wote sasa tunawaambia tafuteni nafasi zingine, waachie wengine. Jambo la maana ambalo wanacherengani wanasema, sisi tukiwa vijana ambao katika hii age bracket yetu, tusiwe viongozi ambao tunataka kukatalia katika uongozi. Umepewa na wananchi miaka 10, haujawafanyia chochote. Je, unataka uongezewe ingine 5 ikuwe 15? Gani hujafanya miaka 10 ndio unataka kuwafanyia 10? Hata katiba ya sasa inasema, kwa mfano president unapewa miaka 10, kama hujafanya enda nyumbani. Governor unapewa miaka 10, kama hujafanya enda nyumbani. Vijana kama sisi tukipewa nafasi, tusiwe Nkurunziza, tusiwe Museveni ambao unataka kusema nikipewa lazima nitoke hapo nikitoka na mkongojo. La hasha.
Swala la Cherangany, na naomba swali hili ulijibu kisha utueleze suluhisho. Ni matatizo yapi mawili makuu ambayo unaweza ukasema yanawakumba wanacherangany na ni vipi unalenga kuyatatua iwapo utachaguliwa kwa dakika 2?
Asante sana. Kitu kwamba ambayo watu wetu wamelia. Unajua hapa Cherangany tuko bado na ukosefu kwa mfano ya karo watoto kwenda shuleni. Karo watoto kwenda shuleni. Na watu wanasema kwamba ikiwezekana, kwa sababu sisi tunajua rasilimali ya serikali inatoka huko inakuja kusaidia kwa mfano mambo ya bursaries. Tunataka tuwe na equitable distribution of those bursaries. Watoto wengi kwa mfano, hata tukianza tu majirani wangu hapa, wameshindwa kwenda shuleni kwa sababu hawana karo. Jambo ambalo mimi nataka kubadilisha siku ya kwanza nikiingia afisini ni kuhakikisha kwamba bursary distribution imepewa the needy cases ambayo mtoto anapewa akiwa anastahili. Mimi nikiwa mmoja wao, kama singelipewa hiyo pesa ya bursary kwa mfano, mimi singelikuwa nimefika pale niko. Kwa hivyo tunataka tupatie watoto bursary ambayo itahakikisha kwamba watoto wanaisha. Na jambo la pili, kupatia mtoto bursary ambaye ni mtoto ambaye ako na ukosefu. Ukimpa bursary ya shilingi 2000, hiyo pesa itamsaidia nini? Tunataka tupatie mtoto bursary kwa pesa ambayo kulingana na needs zake. Usimpe tu kwa sababu wewe unataka kuonekana umeandika pale kwamba ulipatiana bursary. Mpe pesa ambayo itamwezesha kumaliza muhula kwa mfano. Sio kupeana. Kwa hivyo hiyo ndio shida ya kwanza ambayo tuko nayo. Shida ya pili ambayo tuko nayo kama sisi wana Cherangany hapa, kwa mfano mambo ya maji hapa Cherangany tuko na ukosefu mkubwa sana wa maji. Maji inatoka hapa Kabolet. Na inatakiwa kwamba hata sheria inasema kwamba ukitoa rasilimali katika area fulani lazima uhakikishe kwamba wale wenyeji hapo wamepata hiyo rasilimali kabla uitoe nje. Jambo ambalo mimi nitahakikisha nikiingia bunge ni kwamba rasilimali yetu ya maji ambayo inatoka hapa Kabolet, distribution yake lazima ipewe kwamba wanacherengani kwanza kabla itoke nje. Kwa hivyo hiyo ndio mambo mimi nitahakikisha nimepewa kipaumbele. Na la mwisho, stima. Umepata kwamba hapa stima, unajua kuna watu bado ambao wanatumia kuni kuona, kuna watu ambao bado wanatumia kwa mfano hii taa ya tobe kuona. Mbona na tuko hii century ambayo tuko sasa. Nataka kuhakikisha kwamba stima imepewa katika kila boma hapa Cherangany ili kwamba tusiwe na mtu yeyote ambaye ana stima. La mwisho, kuna madarasa kama kwa mfano leo nimekuwa hapa Chebarus. Chebarus Primary kuna darasa ambayo bado inajengwa kwa matope. Watoto wetu wanasoma kwa matope. Jameni, tafadhali tupige magoti ama tulie machozi.
Lakini mheshimiwa, Chebarus ni mita chache kutoka hapa kwako.
Do you really need to be a member of parliament kusaidia shule kama Chebarus?
I don't need to. Mimi nimefanya pale, nimesaidia kwa mfano kama leo
Sasa unasubiri wakati huu unaenda kuwania kiti ndio unaamua kwenda kusaidia shule ambayo I mean hii ni shule yako hii, naweza nikasema.
na nimewasaidia kulingana na vile uwezo wangu nikiwa kibinafsi. Kwa mfano leo nimeenda nikapeana sponsorship kwa wanafunzi ambao wanafanya darasa la 8, nimewapatia chakula ili wakule pale, nimewachia pesa ambayo itawasaidia. Hiyo ni kulingana na uwezo wangu. Sina uwezo wa kusema kwamba ndajenga madarasa yote yale ambayo yako hapo alafu niyabadilishe, hapana. Lakini swali ambalo nauliza ni serikali imetoa pesa ambazo zinatakiwa kufanya mabadiliko kama hayo. Kwa nini tuwe na sub county center hapa shule ambayo bado saizi inatumia matope? Unajua hii ni kumaanisha kwamba tuko na viongozi ambao wako wamezembea hivi kwamba pesa ambazo zinatakiwa kujenga hiyo darasa zilienda wapi? Kwa sababu kuna pesa ambazo zimetengwa na serikali kujenga hiyo darasa, wewe haujafanya hiyo kujenga hiyo darasa. Kwa hivyo mimi nasema lazima ijengwe, sio kwamba mimi niko na uwezo wa kujenga, kwa sababu nikisema nitajenga kibinafsi sina, mimi sina bank ambayo nitafanya, lakini kusema kwamba serikali imetoa hiyo pesa, je, hiyo pesa kwa nini kwa mfano haijajenga Chebarus Primary School ikuwe na matope mpaka sasa?
I'm tempted to ask to what extent do you network? Kwa sababu umezungumzia nafasi yako kubwa kitaifa, and it just got me thinking. Inamaanisha una uwezo mkubwa wa kuweza kunetwork, kupata washirika, kupata wafadhili wa kuweza kusaidia shule kama hii ya Chebarus ambayo ipo katika eneo lako, wakili.
Ni kweli network yangu imenisaidia. Kwa mfano kuna watoto ambao mimi nasaidia saizi, nasomesha shule kuwapatia my personal bursary na wale wafadhili kwa mfano ambao wamenisaidia kwa mambo kama yale. Vile vile kuna vitu mingi tumefanya hapa, tumetengeneza kwa mfano mabarabara, kuna vitu mingi tumefanya hapa, charity kanisani tumefanya, kuna mambo mengi hapa tumefanya, mambo ambayo yanawezana na uwezo wangu vile, kwa sababu mimi ni mtu kibinafsi, pesa yangu hii kidogo ya kuuza mandazi na mshahara ninapata, kusema kweli siwezi weza, na Cherangany ni kubwa.
Aha.
Kwa hivyo nimefanya kulingana na uwezo wangu, lakini yanawezekana kwamba pesa ya serikali inaweza kutatua mambo haya yote. Shida tu ni kwamba viongozi tulionao ni wazembe.
Naelewa kwamba Cherangany na labda tuzungumzie idadi ya watu na ile tribal composition ya wakazi hapa Cherangany.
Asante sana. Hapa Cherangany sisi huwa tunaita Kenya ndogo. Hapa Cherangany sisi tuko na makabila zote zote, watu wameketi hapa, watu wameishi hapa, watu wamesettle hapa, watu ambao walizaliwa hapa, kuna wale ambao walikuja wakati wa wazungu walibaki hapa. Watu hapa Cherangany ni makabila zote, awe Mturkana, awe Mkisii, awe Mluya, awe Maragoli, awe Mkikuyu, awe Mkalenjin, wote tuko hapa. Na haswa vile vile awe wazungu wako hapa kutoka nchi zote wamesettle hapa. Cherangany ni Kenya ndogo. Sisi kwa upande wa ukabila hatuna ukabila wowote hapa Cherangany. Mimi nikiwa kwa mfano mzaliwa wa hapa, nimezaliwa hapa, tumeenda shule hapa, tumesoma na kabila zote. Mimi ukiniuliza kwa mfano Kalenjin, Chamuge nimejulia hapa. Mimi nikiwa of course na furahi nilizaliwa Mluya, Mlembe tuko hapa. Ukienda Wakikuyu, Moriega tuko hapa. Makabila zote ukienda Waturkana, Ijohosana tuko hapa. You know, Kenya ndogo ni hapa Cherangany. Kwa hivyo sisi hatujakuwa na shida lolote na mtu kama mimi kwa mfano, mimi najionanga mwana Cherangany. Sijioni kwamba mimi nakaa ni mtu wa kabila fulani, labda kuniona niwe na tag fulani. Hamna haswa. Kwa hivyo sisi kama wana Cherangany ni kabila moja, kabila la Cherangany, kabila la Kenya. Hatuna tisho, hatujawahi tishwa na hatujawahi jisikia kwamba wewe ni wa kabila fulani, wewe ni wa kabila fulani, wewe ni wa kabila fulani. La hasha.
Hali ya umaskini ikoje hapa Cherangany, wakili? Hali ya umaskini ikoje?
Na nataka kushukuru kweli hapa Cherangany siwezi kusema kwamba familia zote ziko sawa, hapana. Kuna nafasi ambayo si kubwa sana ya watu ambao bado wanahitaji msaada. Kuna kwa mfano watu ambao labda hawajapata mashamba, bado wanaishi bila mashamba, hapa Cherangany wapo. Kuna watu kwa mfano ambao hata kama ako na shamba, ako na shamba ndogo, kwa mfano point 1, point 2 na mambo kama yale, hapa Cherangany yapo. Kuna watu ambao kwa mfano hata akiwa na shamba hilo dogo haliwezi kumtosheleza, kwa mfano kimavuno, akipanda pale chakula ambacho kinatoka pale hakiwezi kumtosha kukula yeye na familia yake mwaka mzima. Watu wako hapa, watu kama hao. Kuna watu kwa mfano ambao hata kama wanaweza pata chakula hawana pesa za kutoka hapa ambazo zitawasaidia kuinvest ama kuanzisha mambo kama ya biashara. Hapa Cherangany tuko na watu kama hao. Kuna watu ambao kwa mfano hata kama watapata chakula, kuna watu ambao hawana uwezo wa kupeleka watoto shule, haswa high school, mashule ya upili na vile vile katika vyuo vikuu. Kuna watu kama hao hapa Cherangany. Kwa hivyo naweza kusema kwamba hapo kuna mixture ya watu ambao labda wengine wanajiweza, ambao nashukuru Mungu, ambao wanajiweza kwa mambo haya yote, chakula na investment zao ambao wamefanya. Cherangany ni mixture of both. Mixture of both. Na mara nyingi tumesema hapa Cherangany kwa mfano, kwa wakulima, ikiwa utatengenezea mkulima barabara ili kwamba akiwa na mapato yake kwa mfano kutoka huko Kapsara apate barabara ya kupeleka mapato yake kuyauza huko town, Kitale ama hapa Sibanga, Mailani ambayo ni senta yetu kubwa, ama huko Kachibora, utakuwa umempunguzia gharama ya bei ya mapato yake. Na hiyo ni kwamba kumaanisha kwamba hata mkulima akiwa yuko lakini hana uwezo wa kupeleka mapato yake katika market, hapo umemgandamiza. Na hayo ndio mashida ambayo tuko nayo hapa.
Aha.
Tunawezekana kwamba
Ushazungumzia Cherangany kwamba wengi wa wakazi hapa labda wakulima, labda ndio shughuli muhimu ya kiuchumi. Naomba uzungumzie fursa ambayo unahisi kwa maoni yako haijatumiwa vilivyo ili kunufaisha mwanacherangany, katika kizungu anaita unexploited potential ama opportunity hapa Cherangany.
vitu viwili. Kwanza, Cherangany ikiwa na wakulima wengi wa mahindi, tungelipenda kwamba tuwe na kitu kwa Kiingereza inaitwa value addition, hivi kwamba mahindi yetu tukiyatoa katika mashamba, tukivuna, tukipepeta, tukiweka kwa magunia, tupeleke kwa industry kwa mfano ambayo itatengeneza unga. Ni kumaanisha nini? Kwamba sasa mahindi yetu tukiyauza katika industry, wakifanya value addition, watatulipa mapato ambayo yako ya juu. Shida ambayo tuko nayo sasa, wakulima wetu wakivuna mahindi, inabidi mabrokers wakuje hapa wanunue hayo mahindi kwa bei ambayo ni kidogo, hivi kwamba wao wa increase their ratio ya profit. Sasa tukipata value addition ya mahindi, sisi hapa Cherangany tutakuwa tuko sawa sawa. Jambo la pili, vile vile tukiwa wakulima sisi tuko na ng'ombe, tunafuga ng'ombe, wafugaji. Je, tuko na industries ama factory, milk factories ambayo tukienda kuuza pale tutapata bei ambayo iko nafuu, ama tunanunua tu kupitia kwa brokers? Ukweli ni kwamba tunanunua kupitia kwa brokers. Hatuna factory, milk factory hapa Cherangany ambayo labda imewekwa, tukitoa maziwa yetu tunapeleka kwa factory tunalipa vizuri. Kwa hivyo value addition hapa Cherangany ni vitu ambazo zimetugandamiza sana. Inabidi watu watoke hapa kwa mfano wapande gari na maziwa yao wapeleke huko town, labda ni cases na vitu kama hizo, ambayo gharama peke yake ya transport inafanya hata kwamba hiyo mapato hautapata faida lolote. Kwa hivyo tuko na upungufu ya value addition tukiwa wakulima. Ikiwa vitu kama hizo zitaletwa hapa Cherangany, tuletewe flour industry na tuletewe vile vile factory ya maziwa, tutakuwa ni watu ambao tuna smile all the way to the bank.